Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hakika wale ambao wanaotakiwa kufanyiwa ile inaya, ile umuhimu wa kuungwa katika jamaa zetu, wa kwanza kabisa ni wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, alikuja mtu mmoja kwa Sayyiduna Rasulillah sallallahu alayhi wasallam akimshtaki baba yake. Alifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia kwamba inna abi yaakulu mali, hakika babangu anakula mali yangu. Kwa maana baba anatumia pesa za mtoto wake katika jumla ya mahitaji yake katika ile mujtama wao. Mtoto lile jambo halijamfurahisha, akaona aende akamshtaki baba yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika pale akamwita yule baba, na yule baba akaitika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hata alipofika pale akasomewa mashtaka yake na yule mzee akalia. Na baada ya kulia, Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremkiwa na Jibril alayhi salamu, na akaambiwa, ya Rasulullah, mwambie huyo mzee akwambie maneno ambayo ameyasema katika nafsi yake, walam tasma udhunahu, walakini walam tasma'uhu udhunahu, wala maneno yake yale hayakusikiwa hata na masikio yake mawili, kwa maana ni fikra zimempitia katika akili yake na wala hazikutoka katika ulimi wake mtu yoyote yule akayasikia maneno yale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mzee yule, sema yale ambayo umeyasema katika nafsi yako. Basi yule mzee akasema ya kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamgeukia yule mtoto alafu akasema, rabbaituka yafian, tazama mimi nimekulea ulipokuwa mdogo, na nikawa ninakesha kwa ajili ya usingizi wako, na ikawa ukiumwa basi hakuna yoyote ambaye anapoa analala mpaka wewe upate shifaa, mpaka wewe upate ponyo, upate kupoa. Na akataja mambo mengi. Mwisho wa siku akamwambia, lau kwamba umeshindwa kunifanyia kama mzazi, kama mtoto anavyomfanyia mzazi wake, basi kwa nini usinifanyie kama jirani anavyomfanyia jirani yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno yale akalia sana, na baada ya hapo akamkamata yule mtoto katika nguo zake alizokuwa amezivaa akamtikisa, alafu akamwambia, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako nyote ni milki ya baba yako. Subhanallah, kisa hichi kinaonyesha ni namna gani mzazi alivyokuwa na manzila kubwa kabisa kwa mtoto na namna gani anavyotakiwa aishi mtoto na mzazi wake. Barakallahu fikum, faidika na mawe.